Na niko na kamera ingine, cheki.
Ilikuwa ni kama 100, lakini sasa imefika 190 kuendelea.
Nilikuwa nimesahau niko na kamera hii, cheki. Hii video ni kali. Ndio.
So tunaomba ombi letu serikali iangalie pia hii sehemu, bado tuna mahitaji nayo kuzidi kurekebishwa, ili tuangalie maisha ya mwananchi vile ilivyo.
Eh, wazi.
Mimi mwenyewe nikiwa hapa nilipo ni mdogo, lakini niko na familia kama watoto wanne hivyo.
Nashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii. Zaidi ya yote, mzazi wangu wa kiroho Bishop kuwa pamoja na sisi hapa. Nafasi yake huwa ni kidogo kwa ajili ya kazi anayofanya, lakini kazi hii tunayofanya sidhani ni kwa ajili ya kusaidia mtu, ni kwa ajili ya kusaidia wananchi. Tulipokuja hapa palikuwa ni msitu, hakukuwa na kitu, hata nafasi ya kukula ilikuwa ni shida. Lakini kwa ajili ya mahitaji ya washirika wanaokuja huku na pia kwa ajili ya raia wa area hii, inabidi tufanye vitu ambavyo vitainua uchumi wa eneo hili ya Mavueni na Kilifi. Wakati ambapo kuna restaurant na kuna petrol station, kuna supermarket, kuna vitu vingi kama hivi, hoteli. Wale ambao wameajiriwa hapa kutoka area ya Kilifi ni wengi, na tusipofanya hivi tukakaa tunahubiri peke yake, tutahubiria watu ambao wanakufa njaa, na wakikufa njaa tutakuwa sisi tumehusika kwenye makosa. Wakati ule unalisha mtu neno la Bwana, mtafutie njia ya kukula pia. Hiyo ndio madhumuni yetu. Jambo la kwanza, hata kwa ajili ya uchumi wa taifa. Sidhani kama serikali inategemea serikali ndio itengeneze nafasi ya ajira. Kanisa pia inaweza kuhusika kwa kuinua uchumi wa taifa lake, ili wale washirika wasilale njaa na wasitegemee serikali. Serikali kazi yake ni ku create business opportunities, nafasi zile za biashara, na kila mmoja ahusike kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi yake. God bless you so much. Labda mtu akiwa na swali.
Benefits za mradi kama huu kwa wakazi wa hapa ni gani na gani?
Benefit ya mradi kama huu, miaka 2 iliyopita hapa palikuwa ni mahali pa kuwinda wanyama na hakukuwa na ndoto ya kitu kama hichi. Ile hoteli pale iko na zaidi ya watu vitanda 300. Hii ni kwa klasi ya juu ambayo iko na vitanda 14 na kuna supermarket ground floor na first floor, kuna restaurant, kuna klasi ya hali ya juu ya garage. Watu wa hapa karibu 70% wanafanya kazi hapa. Ukienda pale kanisani utapata watu wengi wa mama. Wengine jana walikuwa wananiambia, "Pastor, we thank God, hatuna shida ya school fees na hatuna shida ya chakula." Lengo langu ni kwamba nchi yangu na area mahali New Life iko, mtu asilale njaa kwa sababu tunahubiri tu. Tuwahubirie kwa matendo, na tukiwa tumepata opportunity ya kutengeneza nafasi yao ya kukula, tutengeneze nafasi yao ya kukula, sio kwa ajili ya manufaa yetu, sababu kila kitu kimeandikwa hapa New Life Prayer Center and Church. Every single amount inaenda kwa church, kwa wale washirika waliotoa, na hiyo pesa tena inaenda kusaidia wale wasiojiweza, calamities kama zile drought, kama zile mvua ikipiga watu, kiwango kile ambacho tumepata tena we plow it back to the economy kwa wale watu ambao wanatoa hiyo sadaka.
Unaona umewezesha kufanya.